E bwana, mambo vipi? Leo kwenye ujenzi tupo na servant quarter, na mara nyingi watu wengi wanajenga lakini wanasahau servant quarter, na leo nitaeleza faida ya servant quarter. Kwa mfano, huyu mdada amejenga compound zake, yani apartment zake hizo, lakini amejenga servant quarter ambayo ina matumizi makuu matatu. Ina sehemu ya kufulia, ina jiko, hapo ni upande wa jikoni, lakini ina chumba kwa pembeni kule cha wafanyakazi ambao ndio maana halisi ya servant quarter yenyewe. Sasa leo nawakumbusha tu wadau wangu, ukijenga usisahau kujenga na servant quarter, kwa sababu huwezi ukawa unalala na wafanyakazi ndani kwenye nyumba kubwa. Wafanyakazi raha walale nje, si umenielewa vizuri? Na sio kulala nje tu, walale nje kwenye mazingira mazuri. Nadhani unaona namna ambavyo udada alivyowajengea kijumba chao cha servant quarter wafanyakazi wake. So naitwa Mr House Decoration, tusijisahau jamani, wafanyakazi nao ni binadamu yao yao.